Na mtazamaji, na moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega ambapo serikali imeulizwa kusikiza maoni ya wananchi kuhusu ushuru wa juu na kurekebisha ili kumpa afueni Mkenya ambaye kwa sasa analemewa na mzigo mzito wa kiuchumi. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dunde na Bwayo akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yanasema kuwa nchi hii haiwezi endelea katika hali iliyomo sasa na kumrai Rais William Ruto kurudi chini na kutii katiba aliyoapa kuilinda na kutetea. Elsefan Ogeti ni kiongozi katika shirika la Nguzo Afrika.
Na ni vizuri kama serikali ingesikia maoni ya wananchi ambao walilia wakasema hawataki more taxes kwa sababu it is very painful kwa economy, na pia kuintroduce unconstitutional taxes kama ile tax ya housing levy ambao is a colonial tax which can destabilize the country, kwa sababu hiyo tax kitambo ilikuwa inaitwa the colonial art tax ambao ilifanya Kenya ikapigana sana na mkoloni. Kwa hivyo hatutaki tax kama hizo zingie katika nchi ya Kenya. Mtu asijaribu kusema sisi ni vibaraka vya Azimio. Wakati tulikuwa wa BBI hatukuwa tumekubali mambo ya, tulikataa kama community organization na civil society. Na saa hizi tumekataa mambo ya finance bill under the Kenya Bora Tuitakayo movement.
Wakiongea mjini Kakamega wakati wa mkutano wa kutathmini mbinu mwafaka ya kuwasilisha na kutetea haki za wananchi, mashirika hayo yametaka polisi kutowazuia wananchi kufanya maandamano ya amani, wakisema ni haki ya Mkenya kufanya hivyo.
Ni muhimu, sisi tunataka peaceful protest na picketing, lakini kuna wale ambao wanachukua hiyo mambo kuiweka in the political aspect na pia kutumia hiyo jukumu ku intimidate na kuharass wananchi ambao wanajaribu kutetea haki zao. Tunaomba serikali ama askari wetu wakuwe ambao wako human, ambao wasitumie nguvu ki excess, kwa sababu they will be held personally responsible.
Wakati huo huo, mashirika hayo yametaka wadhamini wazingatia na kuwapa udhamini moja kwa moja bila ya kupitia kwa serikali au mashirika mengine, kuwawezesha kutekeleza wajibu wao bila kuegemea upande wowote.
Pesa nyingi ambazo zinakuja kutoka kwa donor kwa makusudi ya kusaidia NGOs, nyingi hubakia kwa zile mashirika ya international NGOs. Wale ambao wako chini kama zile CBOs na self help groups wanapata pesa kidogo sana. Kulikuwa na makubaliano ya kwamba at least if we can tunaweza pata 25% direct funding kwa hizi local CBOs.
Pesa hiyo iko kwa international NGOs ambazo saa hizi haziongei, lakini zinatuajia sisi hapa chini ndio tunaongea. Wao ndio wamekula ma billions, 150 billions. But sisi hapa hatuna hata bilioni 1, sisi ndio tunaachiwa sasa tuanze kuongea, pia tuanze kutupwa tear gas.
Edward Wambani ni mwenyekiti wa mwavuli wa mashirika ya kijamii kaunti ya Kakamega. Mashirika hayo yanaendelea katika mchakato wa kuyaleta pamoja mashirika ya kijamii yaliyo katika kiwango cha chini ili kuunda mwavuli mmoja nchini Kenya, kuwezesha kuwa na usemi mmoja pamoja na kutambuliwa, jinsi anavyoarifu afisa mkuu wa shirika la IPEC Kenya, Amis Oyunge.
Sisi ni kuja hapo kujuana ili tukuwe na network ambao tukisema nataka kwenda Mombasa ama kitu kipatikana Mombasa, unapata kuna mtu Mombasa ambaye anaweza fanya nini, anaweza kuzungumzia mambo ya civil society kule. Tukija hapa tumeacha nini, tumeacha nafasi, watu wamejuana na network ipo. So wakitaka kufanya kitu Kisii watapika simu Kisii na watapata network. Wakitaka kuja hapa vile vile itakuwa hivyo. So sisi tuko hapa, hatutaki kuingilia mtu yeyote. Sisi tuko hapa kufanya kazi vile civil society inafaa kwa sababu sisi ndio tuko kwa ground na sisi ndio tunajua vile mambo yanafanyikana kwa ground. To shift power kutoka kwa wale watu ambao wapo, awe ni donors, wawe ni county government, wawe ni national government, ili ile kazi ambayo constitution imetupatia sovereignty hii tuifanyie kazi, sababu sisi ndio tuko kwa ground.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.